Naitwa Heri Jailos Mgalilwa. Mimi ni mwanabendi wa Air Jazz Bendi, wazee wa anga anga, wazee wa juu kwa juu.
Umejiandaje kwa mashindano haya?
Mashindano tumejiandaa vizuri. Mazoezi tunafanya na tuko vizuri. Kama mnavyofahamu hii ni Air Force, Air Jazz Bendi, wazee wa juu kwa juu. Tuko vizuri.
Yaani maandalio ya kutosha mwaka
Tumefanya mazoezi ya kutosha kwa muda mrefu. Wanamuziki wako vizuri, wako safi, utawala mzuri, sehemu nzuri. Kwa hiyo tuna kila haki ya kushinda. Sio, yaani sisi sio kama tunaenda kushindana, hapana. Sisi tunakwenda kuchukua kombe. Yaani sisi tunakwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo mimi nawaambia tu bendi zote ambazo wanatoka huko wanakuja kushiriki kwetu, kushiriki haya mashindano, bora wasije tu. Yaani bora wasije. Kwa sababu sisi tunaenda kuchukua. Ndio.
Karibu. Mimi naitwa Staff Jacobo Simon Spark. Na tumejiandaa vya kutosha, yani hatuna mtero. Hatuna mtero, tumejiandaa vya kutosha. Na sisi shughuli hizi ni shughuli zetu. Muziki si aga hatubahatishi. Tuna ni chuo fulani, kwa hiyo tuna watu watajifunza kupitia hili. Na matamasha haya tunawatuma yaendelee ili waendelee kujifunza kutumia kwetu sisi. Hatuende kucheza, tunakwenda kupeleka shule ya muziki, heshima ya muziki, inapigwaje muziki, muziki inachezaje? Muziki haitumii nguvu, ni vitu vidogo vidogo, lakini vitu ni tamu kama nini. Tunakwenda kuwaonyesha vitu vingine vya ambavyo vya karne ya mbele, sio karne ya leo. Tumehama kule, tunawapeleka huku. Sebene za kisasa, vitu vya kileo, hatuendi kubahatisha. Sisi tunachosema hata sasa hivi saa 8 za usiku watupigie tu, sisi tuko tayari, tukatulete jukwani, tukavunje kamati. Tunawatuma, tuko tayari hata saa 8 za usiku. Sisi hatuna usingizi. Tunachelewa, yani tunachelewa. Tukakiwashe pale, zipigwe sebene za heshima, nyimbo tamu, fupi, watoto wapya. Yani hapa sisi kwa sisi hakuna wazee, mimi ndo mzee hapa yani. Hakuna wazee hapo. Tunatoa hivi, yani mimi ndo mzee hapa. Kwa hiyo tunakwenda kufanya vitu vyenye heshima. Vitu vyenye heshima ambavyo tumekuwa kitukimbia kimbia muda mrefu katika matamasha, sisi hawatupigie na tuacha. Safari hii wamekuja wenyewe. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza nao uwanjani jukwani pale mapema tu. Mapema tu. Yaani mapema, mapema sana, hata saa 8 za usiku watupigie sisi tukamaliza nao. Yaani pole pole. Si unatuona? Hatumii nguvu. Unakwenda nyuma kidogo, alafu unakwenda mbele, unatuliza. Unaweka, unaondoa. Unaweka, unaondoa, alafu unashangilia. Unashangilia. Nipigie. Basi, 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 basi. Wataiga. Basi, basi, wataiga. Yaani mimi ndo mzee hapa. Wataiga, yani wataiga. Wape salamu. Wape salamu. Tunawapenda sana na tunawashauri vitu hivi viendelee. Muziki ipo huku, sanaa zipo huku. Huku kuna vitu vyote. Hata katika fundi viatu huko anapatikana. Kwa hapa sasa ni muziki, yani mimi nakwenda kufundisha muziki. Muziki muda mchache tena mmeweka dakika 40 kwa vile dakika tatu tatu tu. Ili iwe tamu. Jamani, mimi nitaongea sana lakini tunaomba tukutane jukwani. Tukutane jukwani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.